Vijana wangu, nimewaita hapa, wenyewe mnaona kabisa sasa hivi biashara yetu ilivyokuwa ngumu. Hakuna madawa yoyote yanayoingia hapa nchini. Njia zote zile katika nchi hii zimefungwa, si mipakani, si kwenye njia za panya, kote huko kumekuwa kugumu. Sasa tunaishije? Na hali ya biashara yetu imeshakuwa hivyo. Sasa mimi nimekuja na wazo lingine na mbinu nyingine, ila itakwenda katika biashara yetu hii hii, ila itakuja kivingine sasa, ili tuendelee kupata pesa na maisha yaendelee. Au mnasemaje? Sasa hivi mtu anapouziwa mzigo, mnahakikisha lazima mmepata pesa na ule mzigo bado tunabaki nao. Sijui mnanielewa vizuri? Yaani mnamuuzia mtu madawa na muhakikishe anawapa pesa taslim, na mnafanya chini juu kuhakikisha yule mtu lazima mnamuua ili tuendelee kubaki na pesa pamoja na madawa.
Kiukweli mzee, mimi nimekuelewa vizuri sana. Mzee anachokiongea yupo sahihi kabisa, kwa sababu sasa hivi madawa yamekuwa magumu mno. Hivyo basi tunapopata mteja tunatakiwa sisi tuchukue pesa na madawa yetu tuondoke nayo, na ndo maana ya mzee anayosema. Sijui mnakuwa mnanielewaje hapo wenzangu?
Na je, mimi nataka nijue kutokana na biashara hiyo tunaenda kuifanya sasa hivi, je, tuna mzigo wa kutosha wa kwenda kukamilisha hiyo biashara?
Hatuhitaji mzigo mkubwa, hata tukiwa na pakti mbili tu zinatosha kutuingizia sisi pesa hizo hizo. Anauziwa mtu hayo madawa na bado yule mtu anakuwa tayari mshamuua. Kwa hiyo zinabaki pesa kwetu na zile pakti mbili tutakuwa nazo sisi.
Mimi naomba labda nimueleweshe. Ni sawa sawa tunamuuzia mtu simu, kumbe ni mche wa sabuni, au sisi tunabaki na simu na fedha yetu.
Umenifurahisha sana, umenielewa vizuri sana. Huwa napenda watu kama wewe, kijana kama wewe ambao unakuwa mwelewa haraka zaidi.
Sasa bosi, nisipokuelewa nitakula nini?
Nafikiri mmemuelewa wote.
Ndio.
Bosi, usio na shaka, vijana wako tuko imara, tutachapa kazi kwa uaminifu.
Basi sawa jamani, nyinyi jukumu lenu sasa ni kuhakikisha kwamba mnawapata wateja popote pale ndani ya nchi hii kama ilivyokuwa zamani, lakini mnahakikisha hatoki na mzigo.
Mke.
Yes.
Niambie.
Safi za tunaenda kazini.
Ya, naenda kazini, niambie nikuletee zawadi gani leo?
As always, chochote.
Chochote.
Kazi njema.
Okay. Paris my son. Vipi? Nikuletee zawadi gani? Hmm? Yoyote? Okay.
Kazi njema baba.
Okay, mimi naona niwaache.
Okay.
Si nani? Ngoja nikamfungulie.
Oh,
Karibu.
Asante sana.
afande.
Ah, shemeji.
Karibu.
Eh, karibu.
Za masiku.
Salama. Karibu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Karibu kae.
Asante.
Karibu kae shemeji.
Ah, mimi sio mkaaji sana.
Ah, kaa bana.
Nimepita tu mara moja, kuna dharura.
Ehe. Ila
Asante. Shemeji, nimepita hapa nina dharura.
Ehe. Ah,
Unajua kazi zetu hizi zinakuwaga na changamoto za hapa na pale.
ni kweli.
Sasa inapotokea changamoto dharura kama hivi, inabidi umuone mwenzio, umjuze ili mjue nini cha kufanya, ili tujue tunafanya nini. Ni hivyo tu, ndo maana nimekuja bila taarifa. Tunaweza kuongea?
Naomba tupishe kidogo.
Okay, sawa.
Tulia. Na mtu anagonga.
Shemeji, za masiku.
Ah, salama.
Karibu.
Nashukuru, naona ni salama kweli.
Bwana tupo.
Vipi?
Tupo. Karibu kae.
Karibu. Habari za masiku?
Nzuri za hapa.
Karibu.
Za nyumbani.
Asante. Nzuri, sijui nyinyi.
Muda si mrefu hapa tulikuwa tunataka kutoka. Na ndio hivyo naingia. Ila si vibaya nikakutambulisha. Huyu ni bosi wangu. Anaitwa Afande Govinda.
Nashukuru kufahamu.
Na mimi pia na mimi nashukuru pia, nimefurahi kukufahamu.
Afande Govinda. Huyu ni dada yangu. Yeye ndo wa kwanza.
Okay. Kwa maana hiyo huyu ndio alikuachia ziwa wewe.
Ya. Ndio yeye aliniachia ziwa.
Basi nimefurahi kukufahamu.
Nashukuru na mimi pia nimefurahi kufahamu.
Basi leo imekuwa kama bahati,
Harrison, naomba maji ya kunywa, nasikia kiu.
Kachukue kwenye friji.
itabidi tupate faragha mimi na wewe tuongee.
Ndio. Sawa. Pelekee maji.
Ndio tabia gani? Unapotoa maji kwa mkubwa unatakiwa upige magoti. Eh? Wewe. Hebu shika maji. Haya, piga goti kwanza. Hebu shika.
Simama. Kaa. Tamaduni hizi zilishapitwa na wakati. Unamnyanyasa mtoto mdogo, malaika wa Mungu. Wewe ndio una shida ya maji ujue. Wewe ndio una kiu ya maji. Unampigisha mtu magoti, mtoto mdogo, malaika wa Mungu, unamchapa na kibao. Hapana. Sipendi kuona mtoto mdogo ananyanyasika mbele ya macho yangu. Nimekula kiapo kutumikia jeshi la polisi la Tanzania, kuwalinda raia wa jinsia wote na watoto wadogo pia. Kwa hiyo siwezi kukubali kuona mtoto ananyanyasika mbele ya macho yangu.
Chini. Wewe kaa chini. Wewe. Wewe nakwambia nini kila siku? Nakwambiaga nini wewe mwanamke?
Mleta Shazma.
Umemtoa wapi? Eh? Ndio mnaletea watu ajabu ajabu nyumbani kwangu hapa.
Simjui.
Wewe toka. Toka toka. Wewe. Wewe ndio unakuja kupapasa papasa wake za watu hapa?
Hamna.
Eh?